Historia ya kitabu cha Yeremia. Historia ya kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia kina historia yake ambayo ni kubwa sana. Mwandishi wa kitabu hichi cha Yeremia anaitwa Yeremia mwenyewe. Na kusudi la kitabu, Yeremia anawaita watu wa Mungu kugeuka na kuacha dhambi zao. Kitabu hichi kiliandikwa katika mji wa Yerusalemu na kiliandikwa mwaka wa 627 mpaka mwaka 586 kabla ya Kristo. Wahusika wakuu: wafalme wa Yuda, Yosia, Yehoahazi, Yehoyakimu, Yehoyakini na Sedekia, Yeremia, Baruku, Ebedi-Meleki, Mfalme Nebukadreza na Warekabi. Kitabu hiki kinaitwa Yeremia. Yeremia alikuwa ni mwana wa kuhani aliyezaliwa katika kijiji cha Anathothi. Yeremia aliitwa na Mungu ili kuiona Yuda juu ya uovu wake. Aliitwa na Mungu ili kuionya Yuda juu ya uovu wake. Yeremia alikuwa na huduma nzuri sana wakati wa utawala wa Yosia kwa muda wa miaka 21. Baada ya kifo cha Yosia, Yeremia maonyo yake yalipata upinzani mkubwa sana. Yeremia ujumbe wake ulikataliwa na wengi na hatimaye mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu lake vikaharibiwa mwaka ule wa 586 kabla ya Kristo. Wazo kuu la kitabu hiki, wazo kuu la kitabu cha Yeremia ni kwamba uovu usipotubiwa, uovu usipoachwa, husababisha kanisa, taifa au jamii au mtu binafsi kuangamia. Mambo muhimu katika kitabu cha Yeremia. Yeremia aliorodhesha dhambi ya Yuda na kutoa unabii wa hukumu. Pia aliwaita watubu ili kumgeukia Bwana. Ajabu ni kuwa viongozi wote walikataa ujumbe na waliambatana na manabii wa uongo. Mgawanyo wa kitabu. Wito wa Yeremia, kitabu cha Yeremia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hali ya dhambi ya Yuda, unaposoma Yeremia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka Yeremia sura ya 6 mstari wa 30. Hekalu pamoja na sheria, Yeremia 7. Lakini pia Yeremia anakumbana na viongozi, unaposoma Yeremia sura ya 19 mpaka 29. Ufalme unasambaratika, Yeremia sura ya 34 mpaka 39, na kuanguka kwa Yerusalemu, Yeremia sura ya 52 mstari wa kwanza mpaka wa 34. Kwa kujifunza zaidi kitabu cha Yeremia, ni vizuri ukatumia muda wa kuweza kujifunza na kukisoma na kukifuatilia. Kitabu hiki kinafundisha ya kwamba tufanye matengenezo, tutubu dhambi, tumgeukie Bwana, tutembee kwa unyenyekevu kwa Bwana ili tusije tukachelewa kuokolewa katika maisha yetu. Kwa hiyo ujumbe wake mkubwa ni matengenezo, kumrudia Bwana, kugeuka, kutubu dhambi na kumtii Bwana kwa unyenyekevu katika maisha yetu. Hiyo ndiyo historia fupi ya kitabu hichi cha Yeremia. Ubarikiwe sana kwa kusikiliza historia hiyo fupi ya kitabu cha Yeremia. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya historia hii ya kitabu hiki. Tusaidie tukajifunze kitabu hiki. Tusaidie tukatembee sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu.
Amina.